Wageni waalikwa, viongozi wa serikali, mashirika ya Umoja wa Mataifa, mashirika ya kimataifa, asasi za kiraia pamoja na wadau wa maendeleo, na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa taifa imara siyo jambo la mzaha mzaha na siyo jambo la kipolepole. Malezi ya mtoto ya awali ni jukumu la baba na mama. Malezi ya kifikra, kimawazo, kiimani, kiroho, kiukuaji na kivitendo. Na malezi haya ya mtoto yanaanzia tumboni mwa mama yake. Kwa lishe bora, kujua afya yake kutoka kwenye vituo vya afya, kujua maendeleo ya ukuaji wake, kufuata ushauri wa daktari, kuhudhuria kliniki bila kukosa, kuzingatia kinga, kuepuka maradhi au magonjwa yasiyo lazima kwa mtoto. Sasa basi, walezi wa kike na wa kiume, leo tutofautishe kati ya mlezi na mfugaji. Hebu jiulize, je, wewe ni baba bora au wewe ni mama shujaa? Utanijibu nikirudi.
Nina imani na wewe, nina imani na baba, nina imani na wewe, nina imani na mama.
Nikianza na mama. Mama shujaa ni yule mwenye hofu ya Mungu, mwenye malezi ya kiimani, mwenye tumaini jipya kwa familia na mwenye kumcha Mungu, mwenye kujua kulala na kuamka kwa familia, mwenye kuwahimiza watoto kwenda shule, kujifunza na kusoma kwa bidii, kuwa mwalimu kwa mtoto, kumfundisha na kumwelimisha, kuzungumza unavyojisikia kwa mwanao na unavyojivunia kuwa naye, kuwa na ndoto ya maisha ya mwanao kwa ajili ya maisha yake mazuri ya baadaye na kumjengea uwezo wa kujiamini, kujiamini kwa kujituma kufanya kazi na kumjengea uelewa wa kutambua mema na mabaya. Si ndio?
Nina imani na wewe, nina imani na baba, nina imani na wewe, nina imani na mama.
Kwa upande wa baba, baba wa familia ni yule anayewaweka pamoja watoto wake na kuwafundisha mbinu za kukabiliana na maisha, kufanya maamuzi ya pamoja, kuepuka migogoro ya familia, kuwalea na kuwasikiliza watoto wake. Ni yule anayeshiriki kulea mtoto akiwa bado tumboni mwa mama yake, kumlinda dhidi ya ukatili kama kubakwa na kulawitiwa, furaha na kucheza na watoto wake kwa kusimulia hadithi, kutengeneza ulimwengu mpya kwa familia, kutimiza ndoto zao za baadaye, kujitoa muhanga kwa ajili ya familia na kuwa mfano bora kwa jamii. Anayeona sio kweli anyooshe kidole.
Nina imani na wewe, nina imani na baba, nina imani na wewe, nina imani na mama.
Safi sana, safi sana. Kwa kumalizia tu, ili tuweze kupata matokeo chanya wakati na muda sahihi, bila kujali hali ya umaskini au utajiri. Taifa hili ni taifa la wazalendo. Yote haya tunayoyafanya ni uzalendo, kujenga taifa, kujenga familia, kuimarisha muungano. Tusiache taifa hili lipotee. Tuwekeze nguvu kazi kwa watoto, kuwalea na kuwatunza na kuwafundisha mbinu za kizalendo za kulilea taifa hili. Tusipotengeneza misingi mizuri ya taifa la malezi, makuzi na maendeleo ya awali kwa mtoto, kwa taifa imara, tunatengeneza taifa la ombaomba, mateja, vibaka, wezi, wanyang'anyi, wala rushwa, wahujumu uchumi na mpaka wauza roho. Mheshimiwa mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutolisema hili. Tunashukuru sana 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 mashirika ya Umoja wa Mataifa, mashirika ya kimataifa, asasi za kiraia na wadau wa maendeleo kwa uwekezaji wenu kwetu sisi watoto. Mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, tunakuomba jambo hili la malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa taifa imara yasiishie hapa. Tunakuomba uunge mkono mashirika haya na wadau wengine waendelee kuwekeza kwetu sisi watoto. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tutaendelea kufanya vizuri kwa kizazi cha sasa na kijacho, na kazi itaendelea.